Wiki iliyopita tulielezea umuhimu wa dua na tulianza kuelezea dua mbili tatu ambazo kwamba zatakiwa baada ya swala, haswa swala ya alfajiri na swala ya magharibi. Kuna nyiradi maalumu yatakiwa mtu kabla hajabadilisha ule mguu wake, yani ule mkao ulokalia au kile kiketo ule ulichokaa, ulete dua kama hii, nao ni la ilaha illallah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir, mara 10. Allahumma ajirni minan nar, mara 7. Hizi huhusika na swala ya alfajiri na swala ya magharibi peke yake. Swala nyingine huleti dua kama hizi. Ama dua ambazo kwamba ziko baina ya swala zote za faradhi, hizi ni dua ambazo kwamba utaleta baada ya swala za faradhi. Ni astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah mara tatu. Utaleta istighfari mara tatu, kisha ndio ulete Allahumma anta salam wa minka salam wa ilayka yaudu salam. Kadhalika hadithi iliyopokewa na Abdullah bin Zubair radhiyallahu ta'ala anhuma an Rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, atuambia man sabbaha lillahi fi duburi kulli salatin 33, mwenye kumsabihi Mwenyezi Mungu baada ya kila swala mara 33. Baada ya kila swala, duburi kulli swala, dubur ni baada, baada ya kila swala ukawa utaleta subhanallah 33 mara 33. Wa hamidallaha, na akamhimidi Mwenyezi Mungu 33 mara 33. Usipunguze, usizidishe, hakikisha kile kitakachokukusaidia wewe kwa kuleta hisabu kitumie. Ni vidole, tumia vidole. Ni tasbihi, tumia tasbihi. Ni kuweka vijiwe, tumia kile kitakachokuwa cha kusaidia wewe kuleta hisabu, ili usipunguze, ili usizidishe. Ingawa si makosa ukizidisha, kwa sababu hakuna kosa la kuzidisha kheri ila ikiwa imepokewa kwamba haifai kuzidisha. Mfano, huwezi kuzidisha rakaa za swala. Swala ya asubuhi ni mbili, ukasema mimi leo najisikia niko fresh kweli, nataka nswali tatu, haitosihi. Adhuhuri huwezi kuswali tano, hata kama ni imamu amezidisha ya tano, we maamuma hufai kumfuata, seme basi nitaonekana mimi niko opposition. Hapa hakuna, haifai kumfuata imamu ikiwa yuwazidisha. Au sijida umeionea tamu ile sijida, ukasema sijida za leo peke yake, ngoja niongezee ya tatu, utakwambia itabatilika swala. Au rukuu, ukarukuu mara mbili. Lakini adhkar waweza usikusudie, lakini lao ukizidisha haina neno. Uzuri ufungamane na vile vile ilivyopokewa kutokamana na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yeye atuambia man sabbaha lillahi 33, mwenye kusema subhanallah mara 33, wa hamidallaha 33, na akamhimidi Mwenyezi Mungu mara 33, wa kabbara Allah, na akasema Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar mara 33, wa qala tamama almia, hizi ni 99. Akasema ya kukamilisha hesabu ya 100, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Akasema neno kama hili, ghufirat khatayahu wa in kanat mithla zabadil bahr. Natija utakao kuipata, faida utakao kuipata kwa kufanya kitendo kama hichi baada ya kila swala, utasamehewa madhambi yako yalokuwa baina yako wewe na Mola wako. Madhambi yoyote baina yako wewe na Mola wako utasamehewa, hata kama ni mengi, mfano wa mapovu ya baharini. Fikiria wewe ile bahari na mapovu kiasi gani, kila wimbi lialo lina mapovu. Basi lao ingekuwa madhambi yako ni idadi ya mapovu ya baharini, utasamehewa. Lakini ni zile dhambi ambazo kwamba hazikufungamana na haki ya mtu, Usimtukulie mtu ardhi yake kisha akasema antaleta hizi basi. Usimtukulie mtu pesa zake, usimvundie mtu cheo chake kisha akasema mimi nitaleta hizi. La, ni zile dhambi ambazo kwamba hazikufungamana na haki ya mwanadamu ndani yake, zimefungamana ni baina ya wewe umemkosea Mola wako tu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu hukusamehe kwa kufanya kitendo kama hichi. Angalia neema leo, wangapi baada ya swala hata hawana hamu ya adhkari kama hizi? Na wanazuoni wamesema kwamba waweza kuzileta hata kama kwa kutembea, mathalan una haraka ukainuka, muhimu uendelee na hizi, usiziache toka. Manake wengine miskini wana mbio, wakimaliza kuswali wataka kuinuka kwa haraka. Wiki iliyopita tulielezea kile kiswa, lakini hatukuendelea nacho, tulikikata njiani kwa wakati ulikuwa mfupi, ya wale watu wawili waliokuwa wakati wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wakimaliza kuswali alfajiri walikitoka kwa mbio. Manake haswa swala alfajiri yatakiwa wewe ukimaliza kuswali alfajiri ukae katika ule mswala umtaje Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mpaka jua litoke. Jua likitoka likiangatika kama kiasi cha dakika 15 hivi, uswali raka mbili. Basi Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia huyu huandikiwa thawabu za hija na umra tamataini tamataini. Hauna haja ya visa, huna haja ya tikiti, huna haja ya sindano, huna haja ya gharama yote. Gharama ni ukae kwenye mswala tu. Kila siku weweza kwenda hija, uko hapa hapa Mombasa. Subhanallah, angalia fadhila. Bal hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia yule anayekaa katika mswala wake baada ya kuswali alfajiri akamtaja Mwenyezi Mungu mpaka jua likatoka,